Alright, meneja, nadhani kwamba kwa Ricardo Momo tu stop hapo and then tuje katika album ya Marioo The Godson. Of course, muda sio mwingi sana, page ya inayohusika kuposti baadhi ya news kutoka kwa Marioo wanaitwa Marioo News, wameweza kuposti charts ya Audiomack worldwide ambayo hii album ina trend. Ukiangalia katika nchi ya Sweden inaongoza namba 1 katika upande wa Audiomack, China namba 1, Tanzania namba 1, Kenya namba 1, Ukraine namba 1, Denmark namba 1, Burundi namba 1, Oman namba 1, Saudi Arabia namba 1, Hong Kong namba 1, Qatar namba 2, Kuwait namba 2, Belgium namba 2, Uturuki namba 2, Komoro namba 3, France namba 3, Rwanda namba 3, Mozambiki namba 4, Australia namba 4, Zambia namba 4, German namba 5, Japan namba 5, Ethiopia namba 6, Dubai namba 7, Poland namba 7, Netherlands namba 8, DRC Congo namba 8, Uganda namba 9, India namba 1, Iraq namba 10, Italia namba 12 and South Africa namba 20 worldwide.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Album ya Marioo.
Harmonize huyo.
Eh?
Huyo ni Harmonize, Vitamin Music. Hivyo uliamini kama ile nyimbo ya wangu itakuja kutoka video kali kama hiyo?
Ile ni visualizer lakini.
Yes?
Visualizer.
Yes. Ulisha yani wewe tegemea kutoka kitu kikali kama hicho?
Hapana.
Yes?
Hapana.
Oya, Harmonize mziki wa Bongo Flava kaweka hapa. Anajua kupindua, yani kama samaki anampindua hivi, anampindua hivi, anampindua hivi, anampindua hivi. Alafu anachonifurahisha anamwezaga yule kule.
Nani?
Yule.
Yupi?
Yule kule upande wa pili.
Yupi?
Anayejifanya yeye ndio kila kitu hapa Tanzania.
Nani?
Huyo huyo mjui Mwambino.
Okay.
Anamwezaga sana yule mtu. Yaani Mwambino halali usingizi. Katika mtu ambaye jamaa halali usingizi yule, Harmonize anamuumiza kichwa sana bosi wake wa zamani. Umeelewa sijui? Umenitajia nchi tofauti hapa. Sawa? Hizo chat nilizonitajia hapa mimi nakumbuka Visit Bongo ilifanya hayo. Made for Us ilifanya hicho. Sawa? Nilikwambia hii albamu itatembea kwa sababu gani? Haina maneno ya ajabu ajabu, hamna chomeka, vua nguo, vua shidilia, sijui toa shuka, sijui toa nini. Huko ndani hamna hayo mambo. Sawa? Soft album. Umesoma? Na hii albamu nilishakwambia ina asili ya Kiafrika. Umesoma sijui? Na ndo maana hata ukiangalia wasanii wote waliokuwepo humo, si ndio bana? Ni watu ambao wametangulia kimziki kuliko hata Marioo. Kwa hiyo alijua nikifanya hichi kitu basi mimi nahitaji nifike sehemu fulani. Na hiyo ndoto yake imetimia.
Yeah.
Umesoma sijui?
Sure.
Kwa hiyo kwangu mimi ni bongo la albamu, nilishakwambia albamu moja kali. Kuna msanii wenu mkubwa hapa toka aanze muziki nimekwambia na albamu moja na EP moja. Marioo ana albamu ya pili. Na bongo la albamu inawaumiza kichwa sana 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 sana. Waete kiki zao za kuachana tena, sisi tunaingia studio, tunatoa video kingine, tunaondoka. Bado magoma yako mengi sana. Na Harmonize iko nyuma ya Marioo, amekwamba dogo, sio kwa sababu tumepiga collab moja tu kunyonyi, niko na wewe kwenye kitu chochote.
Hata 100.
Sawa, kulikuwa na video sijui salio wewe Marioo na Aslay, nipo nitakwambia hapa fanya hichi, fanya hichi, fanya hiki, fanya hichi. Kuna video na BN, nipo fanya hichi, fanya hichi, fanya hiki, fanya hichi, na nitakuwepo na nitakusupport kwenye kila aina ya njia. Konde nini? Unajua Konde Gang tuko wengi sana sasa hivi. Kwa hiyo Harmonize sisi akishirikishwa, asivyoshirikishwa, sisi tunaruka hewani. Tuna support mwanzo mwenga. Tutapost mwanzo mwenga, tutaongea mwanzo mwisho. Tuko wengi tunajiweza sasa hivi. Sababu albamu inavyoondoka hiyo.
Nchi nyingi sana.
Ni Konde Gang hiyo ujue. Marioo peke yake hana nguvu hiyo. Wewe sikiza mimi nimekuambia mara ya mwisho. Harmonize hii albamu ameishikilia yeye.
Lakini pia umesema albamu kashikilia Harmonize, lakini kuna magoma pia yametembea by the way. Ukiangalia pini ya Aslay na Marioo. Wow, it was so smash.
Hamna ngoma yenye namba ndefu kama ya Marioo na Harmonize wangu.
Na Harmonize, alright.
Sasa je?
Hiyo inafahamika. Ya kwanza ya Harmonize na Marioo. And then pia kuna pini ya Aslay. Inakuja Alikiba Soba, inakuja na Patoranking.
Lakini nyimbo ambayo imeondoka na viewers ipi?
Wangu.
Wangu eh? Nadhani umeshaelewa.
Kwa hiyo hii tukiangalia chart manager, tunamtafsiri Marioo miaka ijayo, kwa sababu ujue kizazi cha Marioo bado kinazidi kukua.
Sio kumtafsiri Marioo, tunamuona Marioo baada ya miaka ijayo atatufanyia kitu kikubwa zaidi ya haya. Yes.
Wanasema kwamba mlisi wa Diamond, Harmonize na Alikiba ni Marioo. Kweli?
Mlisi?
Wa Diamond, Harmonize na Marioo. I mean mlisi wa Alikiba, Diamond na Harmonize ni Marioo.
Hamna mlisi wa Dudu Baya mpaka sasa hivi, hamna mlisi wa Mr Nice sasa hivi. Na hamna msanii aliyevunja rekodi kama Mr Nice. Mr Nice alijaza Las Vegas.
Sawa bana? Kwenye show yake kipindi hicho ilikuwa moto. Msanii gani Las Vegas anapiga show sasa hivi hapa?
Kwa Tanzania? Bado.
Yupi?
Bado.
Bado ndio maana nimekuambia amna atekelisi kwa Mr Nice, amna atekelisi kwa Dudu Baya, amna atekelisi naweza nikasema kwa Feruzi. Yaani kila mmoja ana upeo wake na maono yake na nyota yake. Sawa bana? Kwa hiyo Marioo atakuja kufanya kitu kikubwa kwa upande wake na kwa nafasi yake kama akipambana. Kwa sababu kumbuka hapa alikuwepo Mr Nice, alikuwepo Dudu Baya, walikuwepo kina Feruzi, Daz Nundaz, si ndio bana? TMK RC au sio bana?
20%.
Na kina 20%. Ah, mwanangu kwa feli sana sasa hivi. Umeelewa sijui? TikTok sijui nini, sijui kufanyaje hiyo au sio bana? Kulikuwa na wasanii wazuri tu, akina Zedi Anto au sio bana? Akina Sparky. Sawa bana?
Kina Madia.
Yes, kulikuwa akina Madisi bado yupo kuna game. Hao nikutajia wote washafeli sasa hivi kwenye muziki.
Kina Zedi Anto.
Akina Zedi Anto, Msoma, akina Mbidogi, akina Matonya, akina Berry Black, mwamba ndo kapepea kabisa huyo.
Kina Berry Black. Kina AT.
Akina Shirko, Shirko sijui yule mwamba yule ambaye ni producer afu mwisho wa siku anagonga magoma.
Producer. Yule Mkenya.
Na yule mwingine alimba kwa imba mipasho mipasho kama mara bufana mtanani sijui yule.
AT.
Achana AT, kuna mwamba mmoja hivi alikuwa na kundi moja na Berry Black, walikuwa wawili wale. Afu baadaye wakati Kuna mwamba mmoja alikuwa naye kipindi hicho kwenye kazi.
Akili the Brain ya?
Berry Black afu na mwamba mmoja hivi mweupe mweupe hivi.
Sumari.
Sumali naye yule mshikaji sijui anamuita nani sijui. Sawa. Kwa hiyo kila msanii atakuja na upepo wake. Upo. Sababu kuna wengine wamekuja hapa katikati wamepambana wamepepea. Si ndio? Huyu nani yuko wapi sasa hivi?
Nani?
Huyu nani?
Nani?
Nani huyu?
UP.
Imepigwa sijui tikiti kudondoka, tikiti kudondoka. Yule mwingine yule anaimba Satellite Line. Baada ya Mr Blue na Diamond mwingine nani yule?
Baada
Baada ya Mr Blue na Diamond kuna mwingine amewekwa nini kwenye verse kwenye collab ile nyimbo ya matikiti kudondoka.
Jay Melody.
Jay Melody. Alikuja kwa vizuri kabisa, kwa nguvu nyingi sisi. Najua sisi yuko wapi?
Kachia kigongo kipya.
Uone kisikia?
Ah, hatari kina trend sana mzee.
Wapi?
Digital platform zote.
Namsikia. Nisikilize nikwambie kitu.
Kuna goma kashirikishwa na Chino pia hapo.
Nisikilize. Nisikilize. Tunavyozungumzia kazi. Sawa bana? Maana yake kazi inaongea yenyewe.
Yeah, sure.
Nisoma sijui? Si mbona mtandao ulivyochafuka hapa? Kazi inaongea. Umesoma sijui? Yaani kazi inatakiwa iongee mwenyewe. Huyo Jay Melody huyo kwanza mimi sijui kumuelewa kwa sababu anachokifanya mimi sikione.
Leo hii.
Sio leo hii, nimeshakwambia. Wewe na mimi nakaa kwenye media namzungumzia. Mimi nazungumzia watu ambao wanachachuka kwenye hii game. Diamond, Alikiba, Harmonize, kina Marioo. Full stop. Hao ndo watu kidogo ukiongea akina Ibla, sawa bana.
Wakina Ibla.
Akina Chino Wanaman ndo, sio Chino Wanaman. Chino Wanaman ndo mtu wa kuzungumza. Yaani anakupa kitu kwa sababu ukimwangalia unaona kabisa alikotoka huku, Chino kapita hapa, katokea huku, mafanikio unayaona. Mimi napenda kijana kama vile soft. Sawa? Haina njia za kupiga mbambamba. No. Mimi nasijui kama Marioo nampenda kwa sababu naona kabisa ametokea huku, anapanda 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 mpaka sasa hivi albamu yake inafanya vizuri. Umesoma sijui? Sio unanielewa?
Wakina Mbosso.
Akina Mbosso, naam, akina Mbosso au sio bana?
Mpaka bwana Konde kamposti.
Akina Vanilla. Unaona kabisa hawa wana kitu. Sawa bana? Akina Binazi, umeelewa sio? Unaona kabisa hawa wana kitu na wanafanya kitu. Yaani wana kitu kwenye kuimba, wana kitu ukiona kwenye nuru yao ya ngozi, wana kitu, wana magari mazuri na wanalala kwenye majumba mazuri. Sawa?
Kina Nandy.
Sasa wewe unafugwa na mwanamke afu unaniambia wewe msanii mkubwa Tanzania babu vipi? Twende na kikosi.
Nani afugwa na mwanamke?
Taratibu.
Nani meneja?
Tusifike huko. Wewe umjue?
Nani?
Umjue?
Sijui.
Eh?
Yupi? Meneja.
Kwani Aunty Ezekiel bwana wake nani?
Ah. Baba Kuki. Wakambo.
Kazi inaonekana. Maisha yanaonekana. Yaani 45 45 au nyeusi nyeusi nyeupe nyeupe.
Haila meneja mkorofi wewe.
Umesoma sijui? Wewe msanii unatembelea clown. Msanii unatembelea clown. Alafu unasema wewe ni msanii wa Tanzania.
Wapo mbona anatembea clown?
Eh? Nimesemea kuna mshikaji mmoja namfuatilia Facebook anamuita Kago sijui. Anakuambia oje uzuri wa kikao cha mwisho.
Kago mita 60.
Eh.
Comedian.
Nikwambie kitu. Katika kitu kibaya tunachofeli ni kulelewa na watoto wa kike. Huwezi kuchomoka kwenye game. Aunty Zaki ana nguvu gani kwenye muziki? Kwanza tayari kashazeeka. Sawa? Umeona Harmonize? Kijana kaenda kumchukua Kajala. Maana yake ameshajitafuta, kashajipata, maana yake nikiwa na Kajala hawezi kunisumbua. Akinisumbua nampiga chini. Hajaondoka. Kuna watu wanapigwa na vitu vizito kila siku hapa siongei. Umeelewa? Kwa hiyo ukubwa wa kazi unaonekana kwenye macho. Sawa? Yaani unajua mziki kama mpira. Sawa? Umeelewa sijui?
Yeah.
Mziki kama mpira, ukicheza vizuri uwanjani unaonekana. Lakini wote wachezaji mpo pale 22. Lakini mmoja tu ndo anakuwa man of the match. Umesoma sijui?
Yeah.
Kwa hata kwenye game sasa hivi, kwenye mziki, man of the match ni Harmonize mpaka sasa hivi. Na ndio maana unaona hata albamu ya Marioo inasogea kwa sababu ya nani?
Harmonize ameipambania hiyo albamu. Leo nimeenda mtandaoni nahisi Clown wale, Clown FM walikuwa na Marioo sijui leo asubuhi, sijui saa ngapi, sitaki kujua, lakini kuna clip nimeiona Marioo anasema kwamba aliulizwa vipi Diamond ulivyompa mwaliko alikuja, akasema hapana. Kwa nini hajafika? Akasema hakunipa taarifa yote.
Sikupewa taarifa.
Sikupewa taarifa. Sio sikupewa, hakupewa na yeye. Apewe na nani bana? Yes, alimtumia message awali mwalika yeye. Apewe na nani? Sawa bana. Lakini akasema Mbosso alimwalika, ila Mbosso alimrudia akamwambia bana, kwa sababu za hii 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 na hii na hii sitofika.
Zuchu.
Sawa. Achana naye wewe bana, huyo ndo tena usinitajie hiyo kiumbe hapo. Sawa?
Alikiba.
Alikiba naye hapa kwa Alikiba hapa hakupewa hilo swali. Si ofisi yake ile. Nyinyi mnataka kazi?
Alikiba, I mean Marioo alienda pia kwa Alikiba. Alikiba aliposti, aliappreciate the way ambavyo album ilivyokuwa na miaka, I mean ana album mbili, ka appreciate muziki wake.
Alikiba na Marioo familia bana. Na ndio maana hata mwandishi akupata shida sana kumuuliza hilo swali.
Lakini hajagusia mambo ya Chino. Why Chino hajafika?
Why Chino hajafika? Sikufanikiwa kulisikia hiyo kauli, lakini mimi nimesikia Diamond. Sidhani kama yule na kama alimuuliza basi sikupata upenyo wa masikio yangu kusikia kauli. Yes. Kwa hiyo na yeye atakiwa ajifunze, tunaongea kila siku. Sawa bana? Ukiona mwenzako anapita kushoto, wewe pita kulia, mtendo kuzana mbele kwa mbele. Imeisha hiyo.